SHA inafanya? SHA inafanya? Hii familia ya Diru wametumia over 3 million shillings kutibu mama, na rais alituambia wakati alileta SHA hakuna familia itakuwa inatumia pesa kutoka kwa mfuko kulipa matibabu, lakini amechukua wakora amewaweka kwa SHA. Mkora mkubwa anaitwa Duale. Duale amekataa kulipa mahospitali, anadanganya pesa imetoka. Wakati hospitali inadai pesa, ana suspend hospitali. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Duale haramu ni maybe ni nyama ya nguruwe peke yake, lakini pesa ya walimu inakulwa na si haramu. Tutakubali kweli? Tutakubali kweli? Sasa sisi tunaambia rais asiporekebisha SHA itakuwa ni, asiporekebisha SHA itakuwa ni, tunataka arekebishe SHA. Na sisi kama walimu tumesema kama arekebishi SHA, mwezi wa 5 hatufungui shule. Tunaelewana? Hatufungui shule. Jambo la pili, nipe dakika 2. Jambo la pili, rais ako na PS wa education anaitwa Bitok. Juzi anasema anataka kufunga shule kwa sababu hazina grade 10. Surely shule zifungwe tukubali? Hata kama shule haina grade 10, si ndio? Hizo shule hazina grade 10 kwa sababu hizo shule hazina maabara, hazina viwanja, hazina walimu wa kutosha, alafu wazazi wanakataa kupeleka watoto pale. Mbona wasilete pesa wajenge hizi shule ili wanafunzi wakuje? Nyinyi mtakubali shule zifungwe? Sisi shule ambazo ziko, ziko na principal, iko na deputy. Ukifunga hiyo shule, huyu principal na deputy anaenda wapi? Hizo shule zimeandika wafanyikazi, wapishi, watchman, wale wafanyikazi wengine wanatoka kwa community. Shule ikifunga, wafanyikazi wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Mtakubali shule zifungwe? Tunataka hizi vitu zirekebishwe. Zisiporekebishwa, mnasemaje? Asanteni.